Lakini kikubwa zaidi ambacho pia amezungumzia siku ya leo ni kuhusiana na amemzungumzia sana Diamond ambao unamuita ni baba yako.
Ya Diamond Platnumz.
Amezungumzia kirefu sana kuhusiana na zile nyumba 100 sio na ngapi.
Asimzoee Diamond. Na leo katika maongezi yake nimeona anaambatanisha neno Mwambino na Diamond, maana ametafsiri kabisa kama neno Mwambino ni Diamond.
Ni Diamond.
Kwa siku nyingine akitukana kwa kutumia neno Mwambino, tunajua anamtukana Diamond. Yule kama 2025 itakwisha, hajaingia nyuma ya nondo, mimi nipo hapa. Sababu anachokonoa huku, anachokonoa huku, kawachokonoa Consumer, kawachokonoa Serengeti, yupo anampa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yani yeye ni nani? Yeye badala angekaa na wale ambao anawasemeaga anawasifia, akauliza wana kampuni gani ambayo imewapa nafasi ya kufanya nao biashara, corporate company. Hakuna. Unazidi kuona namna ambavyo Mwijaku anazidi kujiharibia. Nimeona hicho kiklipu akisema Diamond Platnumz kwenye tangazo la Serengeti amevaa nguo za goldi, na kati Serengeti light ni ya chupa ya kijani na nini. Uwezo wake ni mdogo sana wa kufikiria Mwijaku. Aende akaichukue chupa ya Serengeti light tena aiangalie aone hamna goldi.
Zimejaa.
Yaani unajua ni uwezo mdogo sana wa kufikiria. Yaani ni uwezo mdogo mno wa kufikiria. Pili, unapotajataja tu Serengeti unatataja, yani makampuni makubwa yana watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiria, yanajua nani ampe tangazo, nani afanye, nani wasimpe, kwa sababu wanaona hawezi kufanya. Mwingine alipewa nafasi ya kufanya kazi na corporate company, baadaye wakamfukuza baada ya kuonekana kwamba uwezo wake ni mdogo wa kubehave mbele ya kampuni, kwa sababu unapokuwa ambassador wa kampuni, ukionekana inaonekana kampuni imeonekana, wakamfukuza. Mara ameposti huko amefanya hivi, mara anavuta bangi, mara sio amefanya nini, vitu vya ajabu ajabu, mara ameshika sio vitu gani, wakamfukuza. Makampuni yanakufukuza, uwezi, you can't. Sasa yeye anakuja kuzungumzia tangazo bora ambalo mimi kwa uwezo wangu na macho yangu sijawahi kuona tangazo limefanywa katika kiwango cha juu tangu nchi hii imeanzishwa kama lile. Namna arrangement jinsi ilivyo, namna ujumbe unavyofika na kila kitu. Diamond anazidi kuwachanganya wasanii wenzake. Diamond Platnumz anazidi kuwachanganya wasanii wenzake kwa sababu namna anavyowekeza kuanzia kwenye video zake mwenyewe na mpaka kwenye matangazo, namna lilivyoshutiwa lile tangazo limeshutiwa international level, international level. Sasa unakuja kukuja kuongea vitu vya ujinga ujinga, mara kavaa nguo za gold. Unataka avae nguo gani? Wavae kijani wote, chupa kijani, wao kijani, itakuwa ni nini? Ni anga au ni nini?
Wananchi.
Uwezo mdogo. Sasa kwa namna moja au nyingine, mimi namuonya Mwijaku aache kuyasema sema makampuni, aache, kwa sababu kama kuna mtu anampa hela ili atukane kampuni afanye nini, yeye ndo anajiharibia. Yeye ndio makampuni anaona huyu mtu ni mtu wa hovyo. Namaliza leo, kuna kesho. Uongo ndugu yangu, kuna kesho.
Kabisa.
Sasa don't do that for me. Namshauri aache. Diamond Platnumz ni level nyingine kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatakiwa tujivunie kama nchi kuwa na mtu kama Diamond Platnumz hapa Tanzania.
Lakini kikubwa zaidi ambacho pia amezungumzia siku ya leo ni kuhusiana na amemzungumzia sana Diamond ambao unamuita ni baba yako.
Ya Diamond Platnumz.
Amezungumzia kirefu sana kuhusiana na zile nyumba 100 sio na ngapi.
Asimzoee Diamond. Na leo katika maongezi yake nimeona anaambatanisha neno Mwambino na Diamond, maana ametafsiri kabisa kama neno Mwambino ni Diamond.
Ni Diamond.
Kwa siku nyingine akitukana kwa kutumia neno Mwambino, tunajua anamtukana Diamond. Yule kama 2025 itakwisha, hajaingia nyuma ya nondo, mimi nipo hapa. Sababu anachokonoa huku, anachokonoa huku, kawachokonoa Consumer, kawachokonoa Serengeti, yupo anampa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yani yeye ni nani? Yeye badala angekaa na wale ambao anawasemeaga anawasifia, Akauliza wana kampuni gani ambayo imewapa nafasi ya kufanya nao biashara, corporate company? Hakuna. Unazidi kuona namna ambavyo Mwijaku anazidi kujiharibia. Nimeona hicho kiklipu akisema Diamond Platnumz kwenye tangazo la Serengeti amevaa nguo za goldi, na kati Serengeti light ni ya chupa ya kijani na nini. Uwezo wake ni mdogo sana wa kufikiria Mwijaku. Aende akaichukue chupa ya Serengeti light tena aiangalie aone hamna goldi.
Zimejaa.
Yaani unajua ni uwezo mdogo sana wa kufikiria. Yaani ni uwezo mdogo mno wa kufikiria. Pili, unapotajataja tu Serengeti unatataja, yani makampuni makubwa yana watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiria, yanajua nani ampe tangazo, nani afanye, nani wasimpe, kwa sababu anaona hawezi kufanya. Mwingine alipewa nafasi ya kufanya kazi na corporate company, baadaye wakamfukuza baada ya kuonekana kwamba uwezo wake ni mdogo wa kubehave mbele ya kampuni, kwa sababu unapokuwa ambassador wa kampuni, ukionekana, inaonekana kampuni imeonekana, wakamfukuza. Mara ameposti huko amefanya hivi, mara anavuta bangi, mara sio amefanya nini, vitu vya ajabu ajabu, mara ameshika sio vitu gani, wakamfukuza. Makampuni yanakufukuza, uwezi, you can't. Sasa yeye anakuja kuzungumzia tangazo bora ambalo mimi kwa uwezo wangu na macho yangu sijawahi kuona tangazo limefanywa katika kiwango cha juu tangu nchi hii imeanzishwa kama lile. Namna arrangement jinsi ilivyo, namna ujumbe unavyofika na kila kitu. Diamond anazidi kuwachanganya wasanii wenzake. Diamond Platnumz anazidi kuwachanganya wasanii wenzake kwa sababu namna anavyowekeza kuanzia kwenye video zake mwenyewe na mpaka kwenye matangazo, namna lilivyoshutiwa lile tangazo limeshutiwa international level, international level. Sasa unakuja kukuja kuongea vitu vya ujinga ujinga, mara kavaa nguo za gold. Ulitaka avae nguo gani? Wavae kijani wote, chupa kijani, wao kijani, itakuwa ni nini? Ni anga au ni nini?
Wananchi.
Uwezo mdogo. Sasa kwa namna moja au nyingine, mimi namuonya Mwijaku aache kuyasema sema makampuni, aache, kwa sababu kama kuna mtu anampa hela ili atukane kampuni afanye nini, yeye ndo anajiharibia. Yeye ndio makampuni anaona huyu mtu ni mtu wa hovyo. Namaliza leo, kuna kesho. Uongo ndugu yangu, kuna kesho. Sasa don't do that. For me, namshauri aache. Diamond Platnumz ni level nyingine kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatakiwa tujivunie kama nchi kuwa na mtu kama Diamond Platnumz hapa Tanzania.